Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi cha Ongea na Sophia Mwakagenda. Leo tumetembelewa na mkongwe mtaalamu mzee wetu anaitwa George Mwakalinga. Tunamwita mkongwe kwa sababu yeye ni mtu aliyetutangulia mbele sana. Aliingia Dar es Salaam siku nyingi sana na alikuwa mfanyakazi wa bandari, lakini sasa amestaafu. Tunatamani sana kujifunza kazi za bandari zamani zile. Tunafahamu kuna watu walikuwa wanaitwa makuli. Tunafahamu zamani teknoloji ilikuwa nyuma kidogo, lakini kazi ilienda kama kawaida na wao ndio walikuwa viongozi wakati ule. Basi atuambie kidogo, nyinyi vijana wa sasa muweze kujua kwamba watu wametoa nchi hii wapi na sasa wako wapi. Karibu. Karibu ndugu yetu George.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana. Ndio.
Kama ulivyotangulia kutangulia kunitambulisha, naitwa George Asangalusya Mwakalinga, nilikuwa mfanyakazi wa mamlaka ya bandari kuanzia mwaka 1972 na nimestaafu 2013. Kwa nimefanya kazi jumla ya miaka 41.
Miaka 41 bandari.
Miaka 41 bandarini. Ndio sehemu yangu ya kwanza kufanya kazi duniani na mpaka nastaafu.
Unastaafu. Ndio.
Nashukuru. Kazi yetu kwa kweli wakati huo zilikuwa ni kazi zinafanyika kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Tulikuwa ni wachapakazi ambao tulikuwa tunajali maslahi ya umma. Udokozi wetu ulikuwa kwetu ni mwiko.
Sawa sawa.
Na ndio maana matukio hata ya uharibifu wa bandari ulikuwa
Ulikuwa hamna.
hautokei kama inavyotokea siku hizi. Kila leo utasikia oh, amechukua. Si kwetu.
Wameiba redio kwenye mzigo.
Naam. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuko vizuri. Tulikuwa tuko vizuri. Sasa labda tutazungumzia kuhusiana na utaratibu wa jinsi gani ambavyo meli inakuwa inatoka ilikotoka mpaka inafika huko iliko na mzigo wenyewe jinsi unavyokwenda. Kwa utaratibu wa kibandari, kabla meli haijafika Dar es Salaam au poti yoyote duniani, huwa inatuma taarifa kwa wakala wa ile meli. Wakati huo zamani tulikuwa na shirika moja ilikuwa inaitwa NASACO, ilikuwa National Shipping Agency Company.
Ndio, ndio. Ndio.
Baadaye ikaondolewa yakaingia mashirika madogo madogo ambayo yapo mpaka yanaendelea. Sasa mwenye meli hutoa taarifa kwa ule wakala wake akimweleza Dar es Salaam port atakuja mwezi gani tarehe ngapi. Sasa ile taarifa akiipata wakala anaileta bandarini. Bandarini anaileta, kuna kikao maalum kinaitwa shipping what? Tunaita kikao cha saa 8, labda nizungumze kwa Kiswahili. Kikao cha saa 8 ambacho kinaandaa au kinapokea taarifa za meli kadri zitakavyokuwa zinakuja, zitakavyokuwa zipo na zitakavyokuwa zinaondoka. Kwa kituma hiyo taarifa ikija kwa wakala, wakala huja kwenye hicho kikao kinafanyika bandarini. Kinaanzia saa 8 kwa wakati huo. Maana nimesema nizungumze wakati wangu. Kinaanzia saa 8 kamili mpaka kitakapoishia. Pale patakuwa na wafanyakazi wa mamlaka ya bandari, tukiita mamlaka wakati huo, ambao watawakilisha vitengo vya kila kitengo ndani ya bandari. Kwa mfano kitengo namba 1, namba 2 mpaka mwisho wa vitengo kama container kule na maeneo mengineyo.
Sawa sawa.
Wengineo watakaokuwepo kwenye kikao kile ni hao mawakala wa zile meli au kampuni za meli, wakileta sasa zile taarifa zao. Na kikao hicho hukaliwa na mwenyekiti akiwa ni operation manager wa bandari ya Dar es Salaam, na katibu anakuwa ni mtendaji anayetokea kitengo cha takwimu za meli. Na hiyo ndio ilikuwa shughuli yangu kama katibu wa hiyo vikao.
Aha. Okay.
Kwa hiyo jamaa akileta taarifa hiyo kupitia kwa mwenyekiti, kwanza husoma taarifa iliyolala, kwa maana kwa meli ambazo zipo bandarini, tunajua zipo bandarini kiasi gani, zimekaa sehemu gani. Lakini pia huanza kupokea sasa taarifa ya meli ambazo zinatarajiwa kuja, tukitumia nakala moja wa document moja inaitwa Port Shipping List, ambayo inaonyesha na kurasa mbili, pande mbili, upande wa mbele na upande wa nyuma. Upande wa nyuma tunasema ni matarajio ya meli kuja, na upande wa mbele ni ufanisi wa meli kwa zile ambazo ziko bandarini na ziko sehemu gani.
Sawa.
Basi kwa upande wa nyuma kule ndipo hutajwa sasa kila meli ambayo ilikuwepo kuanzia jana, kwa matarajio kwamba ingeweza kuja labda jana.
Yaani nyinyi wakati huo mnatumia manual, hamna cha kompyuta wala nini, na bandari ni kubwa na mnafanikisha.
Hakuna kitu, kompyuta hamna. Hapo inakwenda kama kawaida, lakini kompyuta hamna.
Kwa mfano mimi kompyuta nilifunzwa mumo ndani, baada ya kukaa kwa muda fulani tukapelekwa chuo cha bandari, tukafundishwa jinsi ya kutumia kompyuta, ndipo tukaendelea.
Eh, eh. Mm.
Lakini kabla ya hapo ni kalamu na wewe na karatasi.
Ah.
Kwa hiyo ule ukurasa sasa ambao na matarajio ya meli kuja, hutajwa meli moja baada ya nyingine, kuanzia mpangilio ilivyotoka, labda ilikuwa ambayo inatakiwa kufika leo ndio ya kwanza pale, inataka kufika leo labda mchana ya pili, hivi hivyo kadri zitakavyokuwa zimeishia.
Mm. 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 Mm.
Tulikuwa tunachukua karibuni utaratibu wa wiki mbili, kwamba ndani ya wiki mbili hizi meli zinatarajiwa kuja.
Okay.
Ehe.
Mlikuwa na akili sana.
Sio kazi yake.
Mlikuwa na akili kwa sababu kwanza mnatumia akili, mnatumia mikono. Kwa hiyo lazima watu mwe makini, msikosee.
Ndio. Ehe, hiyo
Sasa hivi vijana wana kompyuta na mambo yanakwenda yanasumbua kidogo.
Sijui kwa sasa tunafahamu kwamba kompyuta ni utendaji wa binadamu, sio kompyuta kama kompyuta fanya kazi.
Mm. Mm-hmm. Mm. Kwa hiyo ni watu wameifeed, wameilisha.
Ehe, yaani mawazo ya mwanadamu yamepelekwa kwenye chombo hicho kurahisisha, lakini kompyuta ni zao la akili ya mwanadamu, kwa hiyo haiwezi kumzidi mwanadamu kompyuta.
Mm. Na zamani mlikuwa mnatumia wabeba mizigo, anabeba gunia 10 ngapi ngapi. Sasa hivi tuna crane zile zinabeba.
Hao ni watu. Kuna kreni, kuna forklift, vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Wale makuli wa jina maarufu la makuli, unaweza ukazungumzia kidogo?
Kidogo kwa uchache, kuli kwanza ni neno la Kiingereza, sio la Kiswahili.
Kulia. Mm.
Wengi wanafikiri ni Kiswahili lakini ni Kiingereza. Kama nitakosea herufi, wengine wakifuatia watajua. Ni C O O L I E.
Mm.
Kuli.
Mm.
Neno la nini? La Kiingereza.
Kiingereza.
Sasa mkuli ama ni kwamba Mtanzania kwa wakati huo tuliko wakuta waliotangulia wengi hawakwenda shule.
Mm.
Kwa walitohoa haya maneno. Kwa hiyo mzungu aliposema kuli akasema kuli.
Mm.
Kaendelea hivyo. Sasa imezoeleka kwamba kuli ni Kiswahili, sio Kiswahili.
Mm. Mm.
Kwa asili yake ni Kiingereza.
Ni Kiingereza.
Kwa hiyo kuli kwa tafsiri ya Kiingereza ni mfanyakazi wa bandarini wa aina yoyote, sio mbeba mizigo mgongoni tu, hata karani, siko bandarini, siko doko, wanaita dock worker, kuli.
Oh. Aha. Eh, eh.
Kwa hiyo hilo ni neno la Kiingereza kumaanisha kwamba mfanyakazi huyu yuko eneo la bandari akifanya kazi.
Mm. Mm.
Sasa mimi ndo tunagawana vitengo sasa. Wewe karani, huyu mbeba mzigo mgongoni, huyu mwendesha foko, hivyo kila mtu kwa nafasi yake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa neno kuli.
Miaka 40 kwenye bandari ni miaka mingi sana, na ninatambua kwamba umri wako pia umesogea sana, lakini dunia imebadilika sana.
Naam. Naam.
Mlivyokuwa nyinyi na tulivyo sasa ni shida. Kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Unafikiri kwa sababu gani? Vijana hawafanyi kazi, vijana wamekuwa wavivu, vijana hawataki kugombezwa, vijana hawataki kuelezwa. Kwa uzoefu wako.
Ni kweli kabisa. Labda tatizo vijana wengi wanaajiriwa wakiwa bado hawajakomaa kufanya kazi au hawajakomaa kuendesha maisha kwa maana ya kuwajibika au kuwa na wajibu kwenye maisha yao.
Aha. Mm.
Kwa ile kazi anachukulia kama ni kitu cha kuchezea.
Mm.
Lakini sio zamani tulikuwa tunaajiriwa ukiwa na ufahamu mzuri na umekwenda pale kujua kwamba nikiwa hapa nitafanya kazi hii itanisaidia mimi mwenyewe binafsi, nitalisha familia yangu, nitasaidia ndugu zangu.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa inapoanzia. Vijana siku hizi wengi wanatoka shule, na nafikiri ndio maana
Anatoka shule anapitiliza tu.
Mwalimu Nyerere enzi zake akasema kwamba kijana akishamaliza elimu ya kidato cha sita apitie jeshini ili akakomae, akajue maisha, ili akija kazini atulie.
Sawa. Sawa sawa. Atulie.
Lakini sasa hivi watu wengi hapiti huko, kutoka shuleni moja kwa moja kazini.
Hawapiti. Mm.
Na kibaya kingine kazini huku kumekuwa na undugu mwingi, wanaajiriwa vijana kwa undugu.
Ndio. Mm.
Sasa kijana akiajiriwa kazi kwa undugu, atakapoelekezwa kiongozi anaona analeta mazoea.
Mm. Analeta mazoea. Mm.
Kwa hiyo nalo linachangia sana kwa vijana siku hizi wasiwe watendaji kazi wazuri.
Mm.
Lakini sisi ilikuwa ni kwamba umeamua ni maisha yako, kwamba usipofanya kazi ile basi unajua ndio kula hakuendelei.
Mm. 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 Kutoka 2013 toka umestaafu mpaka sasa ni umri pameenda mbali.
Ndio. Pana miaka.
Mwenzetu ulijiandaa sana nafikiri, kwa sababu naona umetulia, uko vizuri.
Ni vizuri, ni kweli imetulia. Tunarudi pale pale kwamba sisi tumetoka kwenye ukomavu fulani toka tukiwa wadogo, kuwa tuna malengo yetu.
Ndio. Mm.
Umeuliza swali zuri kwa sababu nilipokuwa nakaribia kustaafu nilikuwa nafurahi niondoke.
Mm. Mm. Mm.
Na wenzangu walikuwa wananihoji, bwana inakuwaje? Mbona ondoka, unafurahia kuondoka?
Mm.
Umejiandaa sana nini?
Mm. Mm.
Mwenzetu umejiandaa sana.
Eh.
Nikasema hapana.
Mm.
Nikiwa kazini Mara nyingi sisi watu wa nyuma tulikuwa hatuendekezi maisha haya ya ulaji.
Mm. Sawa.
Kama huna hela unashinda, kama unazo unakula.
Una shida.
Wengine tulipewa majina tukaitwa ngamia. Kwa unaweza ukashinda toka asubuhi mpaka jioni hujala kitu.
Hujala kitu.
Tukaitwa ngamia. Kwa hiyo baada kwamba swala la kustaafu na kujiandaa kwa akili hiyo sasa, kwamba akili yangu ishajipanga kwamba nakwenda kustaafu, na nikisha staafu nitaishi vipi?
Sawa. Kustaafu.
Nitaishi, nijichukulia kwamba nitaishi kwa sababu hata nikiwa kazini mbona wakati mwingine nakosa mlo. Sasa nikiwa nyumbani nitakula milo mitatu kwa sababu nini? Asubuhi nitakuwa nyumbani nitakunywa chai. Mchana nitakuwa nyumbani nitakula ugali. Jioni nitakuwa nyumbani nitakula. Kwa hiyo hilo mimi kwangu niliweka nifikia maana nilijiandaa hivyo kwamba sikuwa na maisha ya ajabu.
Ulijiandaa.
Pia ni maisha ambayo unakuwa nayo kazini inategemea utakapoondoka sasa. Sasa kama ukiwa kazini mtumiaji hovyo wa mali au ufujaji wa pesa na kwa namna nyingine, yani kwa maana starehe, basi ukirudi nyumbani lazima itakusumbua.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini kama ulikuwa unaishi maisha ya kawaida, unafuata kwamba msingi wa mwanadamu anatakiwa aishi vipi, ale, anywe, alale, hiyo haikusumbui.
Ndio.
Ndio kicho kilichonisaidia.
Ah, kuna wastaafu wengi akishastaafu, watu wa serikalini na sisi wanasiasa ndo mbaya zaidi. Nastaafu hujajipanga, basi unatokomea. Kwa hiyo
Kutokomea kwa maana kufa.
unatokomea kwa sababu baada ya miaka miwili wanasema huyu jamaa alikuwa na ndo yule kweli, kwa sababu kama ulivyosema unakula vibaya, unaishi vibaya.
Ndio yule.
Kwa hiyo labda sema neno la mwisho kumwambia anayekutazama aliyestaafu.
Ndio. Nashukuru, swali lako lilikuwa nataka nilipeleke kidogo mbele kwamba ni vipi. Yapo mambo mengi tumezungumzia tu mapato na matumizi, lakini pia kiroho kwamba unaishi vipi katika uhusiano wewe na Mungu inasaidia kuchangia wewe ukawa katika utulivu.
Ndio. Sawa sawa.
Ni kweli miaka 13 nimestaafu, nimejaribu kufuata hayo na nimejaribu kufuata ama maadili ya kiafya ya kisayansi kwamba mazoezi ni muhimu.
Sawa. Ndio.
Kwa mimi nafanya mazoezi,
Unatembea.
sio kutembea. Mimi nakimbia. Mimi nakimbia vizuri sana, ni mkimbiaji mzuri sana.
Una miaka mingapi?
Ana miaka 72.
72.
Naam, ndio uhai wangu. Lakini mazoezi kwangu ni kitu cha kawaida.
Kumbe.
Sikosi bukta raba ndani ya nyumba yangu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo asubuhi hata mke wangu akimbia tunashindana. Bwana vipi mzee mzima anakimbia kimbia, mbia wewe tulia.
Ndio maisha yangu haya.
Lakini utakuja kuona matokeo. Kweli sasa hivi anakubali kwamba ndio yale ambayo ananiambia miaka 70 kwamba subiri. Sasa hivi bado mimi na vijana wa miaka hawa tunakula sahani moja. Tunafanya mazoezi na hivi.
Tunakushukuru sana kututembelea katika studio zetu.
Asante sana.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyomsikiza George Mwakalinga, miaka 72 anakimbia. Wewe mwenzangu una miaka 35, hata kukimbia uwezi, chipsi, baga na hivi. Lakini amezungumzia swala la kustaafu, lazima kesho yetu tuiweke vizuri. Sisi wanawake tena hata lipstiki tunapaka, baadaye ya miaka miwili tena unashindwa hata lipstiki. Liko la kujifunza kutoka kwa George Mwakalinga.